Sasa huyu sister anaitwa Sister Natasha. Hapa alipo nasubiria usafiri. Mambo sister, poa vipi? Safi. Naona unasubiria usafiri. Ndiyo, naweza kukupa lifti? Hapana, nipo sawa, usijali. Sister tafadhali, itakuwa ni dhambi kama nisipokusaidia. Basi Sister Natasha kusikia hivyo akakubali. Akapakia begi lake kwenye gari kisha akaondoka. Ndani ya gari mchizi anasema, sister unaelekea sehemu gani? Natasha anasema niache tu kituo kinachofuata. Sijasema nikushushe wapi, ila nimekuuliza unapoelekea, hata nikikwambia huwezi kupajua. Basi wakaendelea na safari, lakini mchizi anamwangalia Sister Natasha kwa jicho fulani hivi. Tunatupa kwenye nyumba ya watawa. Huyu ni Sister Amara. Mara mlango unagongwa, akaufungua haraka, akamuingiza Sister Juliet. Ni makumbato ya maaba tu. Juliet akauliza yuko wapi Sister Natasha? Amesafiri. Kwa hiyo sasa hivi hichi chumba ni chetu. Ile Amara analianzisha, Juliet akamzuia. Subiri, akaufunga mlango kwanza, ndio akaanza kuzichana. Sasa huyu mchizi hakumshusha njiani Sister Natasha, akamleta mpaka anapofikia. Kwa hiyo hapa ndipo napoishi, hukutakiwa kunileta. Mara mzee wake akatoka. Mchizi akamsalimia mzee. Mzee anasema nimefurahi leo aliyokuleta sio pasta. Natasha akamshukuru mchizi kwa usafiri, kisha akaingia ndani. Basi akaongea pale na mzee na nini na kumwahidi atakuja kumtembelea siku nyingine. Kisha mchizi akasipa zake. Huku kwenye nyumba ya watawa ni balaa, ni kama mbwa mwitu waliojificha kwenye ngozi za kondoo, ni viuno tu mwanzo mwisho. Hawa wawili Sister Amara na Sister Juliet ni wapenzi wa jinsia moja, yani ni pombe, sigara, viuno, bila kusahau rozari ipo mkononi, ni kuzichezesha nyashi tu. Basi wakawa nakula raha zao mo chumbani, mipododo nayo imekubali sio poa. Nyumbani Sister Natasha kakalishwa kitako na babake. Mzee anasema kuanzia leo na kuendelea sitaki kukuona nayo mavazi meupe ya usista tena. Baba, mimi siwezi kufanya hivyo. Basi kuwa tayari kuielezea jamii ni jinsi gani ulivyompiga babako. Baba, ndiyo, na ninaenda kulala chini na kuanza kupiga kelele kuwa umenipiga. Kwa hiyo nataka nianze. Natasha kimya. Mzee anasema vizuri. Mida ya usiku Sister Amara na Sister Juliet wanaonekana wapo klabu wakiarusha tu makalio yao, yani ni viuno tu, wanawazidi mpaka wazoefu haya mambo. Ni cheers, pombe, sigara kama kawaida yao. He, hawa kama ni mbwa mwitu basi ni wale waliokomaa. Basi washikaji ndio hivyo, wakawa wanajishikia tu. Saa 12 asubuhi wanaonekana wamevalia mavazi yao ya usista, wakila moja moja kuelekea kwenye nyumba ya watawa. Basi wakaanza kunyatia polepole, sogea ukutani, wakazidi kunyatia tu. Basi wakafika mpaka getini, wakalifungua geti na kuingia ndani. Hapo walipo wanauoga wa kuonekana. Basi wakalifunga geti na kuondoka. Baada ya kuingia ndani wakiwa kitandani, Amara akaanza kumshikashika Juliet. Basi Juliet akageukia upande wake, ile wanachokozana, mara mlango unagongwa, wakashtuka. Nani yuko hapo? Ni mimi Sister Rebecca. Basi Amara akaenda kufungua mlango. Juliet akaishikilia Rozari Boshen. Kumbe upo huku, nilikuwa nakutafuta. Basi usiku mwema. Sawa, usiku mwema ila hakikisha unaomba. Basi Sister Rebecca akaondoka. Kafunge mlango. Ah, yani kameniuzi. Basi Amara akarudi na wakaendelea na yao. Kweli bana, mida ya asubuhi Natasha kichwa kipo wazi, vazi la usista kalitupilia mbali, anaonekana akifagia fagia na nini, weka mazingira ya nyumbani kuwa masafi. Basi mzee wake akawa anamwangalia tu na mswaki wake wa mti. Natasha yeye yupo zake bizi anafagia tu. Baadaye Natasha akiwa anafua, mzee wake anafika. Mzee anasema miaka inayokuja nikiwa sina nguvu tena, ni nani atakayekuwa ananiangalia? Natasha anasema baba usijali, nitawalipa watu wa kukusaidia. Mfunga mdomo wako, yani hizo ni kazi ambazo wajukuu wangu wanazotakiwa kuzifanya, alafu wewe unabwabwaja hapa. Sasa ipo hivi, huyu Natasha hataki kupata watoto, na kama ilivyo kawaida ya masista, mwili pamoja na roho ni vya Bwana Yesu. Sasa mzee hataki hizo habari, yeye anachotaka ni wajukuu. Huku kwenye nyumba ya watawa, Sister Juliet anaonekana kwenye chumba ambacho anacholala yeye pamoja na Sister Rebecca. Muda huo Sister Rebecca katoka zake kuoga, yupo kwenye taulo anapaka zake lotion. He, Sister Juliet ndio aamini anachokiona. Hemu angalia ngozi yake, nesi ana utamu usio na kifani. Natamani nimpate, lakini bahati mbaya hayupo kwenye mapenzi ya jinsia moja kama mimi. Angalia jinsi anavyotupa huu uzuri wote. Sister Juliet, Sister Juliet, ndiyo, hivi upo sawa? Ndiyo, nipo sawa, ni vile tu nilikuwa nawaza kuhusu kifo cha Yesu Kristo. Basi samahani, nesi nimekusumbua. Amna, ni sawa. Lakini Sister Juliet macho ya banduki kwenye mwili wa Sister Rebecca. He, huyu mbwa mwitu ni dume. Leo mida ya mchana mzee wake na Natasha akiwa amekaa zake, mara getini yule mchizi aliyempa Natasha lifti kipindi kile akatia timu, kaja na kitu kidogo kwa ajili ya mzee. Huyu mchizi anaitwa Desmond. Mzee ni cheko tu. Basi mchizi akafika na kumsalimia mzee, na nimekuletea kitu kidogo. Mzee anasema subiri kwanza niamke. Aya, nipatie sasa, ngoja nikuletee kiti ili tuweze kukaa na kuongea. Basi mzee akakifata kiti. Baada ya kukaa chini na kuzungumza mawili matatu, mara getini Natasha anaonekana kuingia ndani. Natasha, mtoto wangu, naona umerudi kutoka sokoni na kama unavyoona leo tuna mgeni. Natasha anasema wewe, sikia baba, wewe ndio una mgeni na sio mimi. Akasonya pale kisha akaondoka. Desmond ikabidi amkimbilie. Sister, Sister, ni nani aliyekupa ruhusa ya kututembelea? Eti kwa sababu ulinipa lifti ndio una uwezo wa kuja hapa? Kwanza ngoja nikulipe nauli yako ya ile siku. Ayachukua. Lakini mbona mimi sijakuomba pesa? Wewe hutaki kuchukua. Akaziweka pesa kwenye kiti kisha akaingia zake ndani. Desmond ujanja mfukoni, na usije kwenye hii nyumba tena. Basi Desmond akarudi na ukana mzee, akasema mzee, nikuulize swali. Mzee akasema uliza. Inakuwaje ni mtoto wako wa pekee na bado unamruhusu awe sister? Mzee anasema unapotumia neno ninamruhusu, mtu anaweza kusema kuwa nimempa ruhusa. Kwani wewe hauoni nimemkataza kuvaa lile vazi lake la masista hapa nyumbani kwangu? Baadaye Natasha anatoka ndani, anashangaa kuona zile pesa bado zipo pale pale. Kwa hiyo hajazichukua hizi pesa. Basi akazichukua zile pesa na kuondoka nazo. Mzee akiwa amekaa zake, mara Natasha anafika. Baba, chochote unachopanga na yule kijana hakitafanyikiwa. Mzee anasema haina shida, yani mimi siolewi, kama nitaendelea kuwa baba yako tayari umeshaolewa. Basi ikawa ni ubishi pale. Kama unajiona una nguvu, kavae lile vazi lako la masista uone. He, vita kati ya binti na baba. Mzee anasema kama mamako angekuwa ni sister unafikiria angekuzaa? Tena una bahati mamako hayupo hapa, ningemuuliza hilo swali. Kesho yake tena mzee akamkalisha binti yake kitako akisema, Natasha, ni lini unaenda kuolewa ili niweze kuwabeba wajukuu zangu? Baba, mama, hilo sio jibu nilotegemea, lakini baba, unajua kabisa mimi ni sister na swala la ndoa si letu, na isitoshe unajua kilichonikuta hapo nyuma. Mzee anasema wewe ndio binti wangu wa pekee na nachotaka ni uolewe ili uniletee wajukuu. Natasha bado kashikilia msimamo wake kuwa uolewi. Basi wakapishana kauli pale, Natasha akaondoka zake. Mzee akiwa bado amekaa zake kwenye kiti chake, mara anashangaa kumuona Natasha anatoka na begi lake huku kavalia yale mavazi yake ya kisista. Basi Natasha akaanza safari ya kuondoka nyumbani. Baba, mimi ndo naenda hivyo. Mzee katulia tu. Natasha akafungua geti na kuondoka. Basi Natasha anaonekana kufika kwenye nyumba ya watawa. Za jioni madam. Madam anasema Natasha, mbona umerudi mapema kuliko tulivyotegemea? Natasha anasema nimebadilisha tu mawazo. Basi sawa, karibu tena, asante. Kisha kiongozi akaondoka. Basi Natasha naye akielekea ndani. Huku ndani chumbani, Sister Mara anapiga pombe, akaifunga na kuiweka pembeni. Kisha akachukua tango akalishikilia kimaaba, ila analiweka mdomoni, mara mlango unagongwa. Akavificha vitu vyake nyuma ya pazia. Nani? Ni mimi Juliet. Ah, asante Mungu. Anakuja. Basi wakavutana ndani. Juliet akamtupia Mara kitandani. Je, umenimisi? Ndio nimekumisi. Sawa, nifanye chochote unachotaka. Kweli? Basi mabusu pale mengi na nini. Sister Mara akasema subiri, nina kitu cha kukuonyesha. Juliet Tais kwanza akaanza kupunguza uzito. Amara akaamka na kuchukua lile tango lake kisha akampatia. Akaichukua na ile pombe. Juliet ni kucheka tu, akaanza kuipiga. Muda huo Natasha naye ndo anafika mlangoni na begi lake, akagonga mlango. Amara na Juliet wakabaa. Ni nani tena huyo? Mimi nitajuaje? Amara ni kuficha pombe na tango lake. Ni mimi Sister Natasha. Kusikia hivyo akachanganyikiwa kabisa, wakaanza kuvaa haraka haraka. Natasha naye ni kugonga mlango tu, huku ndani wanavaa haraka haraka. Yesu Kristo, wakijitengeneza vizuri na nini. Sister Juliet anapiga mpaka njia ya msalaba. Eti ni nani yupo mlangoni? Sister Amara, fungua mlango, ni mimi Sister Natasha. Juliet, vunga unaomba. Basi Juliet akapiga magoti na kuanza kuomba. Amara akaufungua mlango. Sister Natasha, karibu, tulikuwa tunaomba. Samanini, natumai sijawabugus. Hapana. Amara naye akajipigisha magoti. Je, utaungana nasi? Hapana, endeleeni. Basi wakawa wanapiga ibada ya uongo na kweli pale. Leo madamu wao akiwa ofisini anaambiwa kuwa kuna mgeni, sister kutoka nyumba ya watawa ya St. Paul amekuja kututembelea. Sawa, mwambie aje. Basi akamleta. Za size madam, nzuri sister. Jina lako naitwa nani? Jina langu naitwa Sister Magdalena kutoka kwenye nyumba ya watawa ya St. Paul. Sawa, karibu. Sasa huyu sister aliyekuja hapa sio sister, ni Desmond yule mchizi. Sister Natasha akiwa chumbani, mara mlango unagongwa. Mlango upo wazi, tafadhali ingia. Kuingia ni kiongozi wao. Natasha, una mgeni. Mgeni? Ndiyo, subiri. Sister Magdalena, tafadhali ingia ndani. Basi mchizi akaingia na mkoba wake. Atakana nyie ndani ya wiki moja. Tafadhali jisikie huru. Kisha madamu akatoka. Mbona kama nakujua? Kwa hiyo nikumbuki. Mchizi anabadilisha sauti kuwa kama ya kike. Hapana, nikumbushe. Akafunga kwanza ya mlango kisha akaitoa ile maski usoni. Desmond, kwa hiyo umenikumbuka sasa. Unafanya nini hapa? Hii ndio njia pekee ya kuwa karibu na wewe. Yaani wewe ni mjinga na njia zako za kipuuzi na naenda kukuripoti. Subiri, subiri. Akautoa mkoba wake na kutoa kadi ya harusi ya Natasha ya zamani. Na kwenye simu yangu ninazo picha za wewe na mume wako wa zamani. Kwa hiyo ukiniripoti na mimi nitawapa huu ushahidi wote. Kwa hiyo ni bora utulie. Kwani unataka nini? Akamsogelea na kutaka wewe. Nipe wiki moja tu, nisipoteka moyo wako nitakuachia uende. Basi wakakubaliana pale. Desmond akairudisha maski yake usoni. Mzee wake na Natasha akiwa nyumbani akampigia simu Desmond na kumuuliza, je, mpango umeendaje? Desmond anasema kila kitu kimeenda kama tulivyopanga, lakini bado nina wasiwasi naye, ila nimemuonesha kila kitu kama ulivyoniambia. Kwani yuko wapi? Ametoka nje, labda ameenda kuniripoti. Mzee anasema hicho kitu hakiwezekani, haina haja ya kuwa na wasiwasi. Mara Natasha akarudi. Muda huo baba mtu simu bado ipo hewani, anasikia mazungumzo yote. Natasha anamuuliza Desmond, unapenda kinywaji gani? Mchizi akasema niletee juice na biskuti. Kisha Natasha akatoka. Mzee anasema usijali, wewe tulia, fuata kila kitu nachokwambia, niamini utauteka tu moyo wake. Basi kweli mida anaonekana kula biskuti pamoja na juice. Mara Natasha akaingia, hizi biskuti ni tamu, naona unajienjoy tu. Masista wengine wanataka kuja kukusalimia.
Sister, ndiyo. Akachukua maski yake na kuivaa. Jifunike vizuri. Mchizi akajitengeneza vizuri. Aya, waambie waingie. Habari zenu? Nzuri. Huyu ni Sister Amara. Karibu. Asante Sister Amara. Na huyu hapa ni Sister Juliet. Sister Juliet, nimefurahi kukutana na wewe. Mi pia, tafadhali jisikie huru. Mnaweza mkala na mimi biskuti? Hapana, asante. Ila anakula, kumbe kavaa maski akavunga pale. Basi wakajitambulisha na nini. Mida ya usiku Desmond naye yupo mule chumbani. Kwa hiyo hapo analala kitanda kimoja. Akiwa na mawazo yake, Sister Amara akaingia. Sister Magdalena, ubadilishi nguo au kuja na nguo? Desmond anasema nimekuja na nguo nyingi tu, ila usijali nitabadilisha baadaye. Sawa, usiku mwema. Usiku mwema pia. Ota ndoto tamu eh. Basi Amara akapanda kitandani na kulala. Desmond anamwangalia tu Natasha, kisha akaivua ile maski yake akaanza kujipepea joto kama rote. Mida ya asubuhi Desmond anaonekana kujisafisha na nini, mara mlango unagongwa. Nani tena huyu? Nilifikiria watu wameenda kanisani. Desmond, ni mimi, nifungulie. Akabadilisha sauti, Natasha ni wewe? Ndiyo, nipo peke yangu. Basi mchizi akafungua mlango. Natasha kuingia akabaki anamtazama Desmond kwenye taulo. Desmond akajiziba, wakiwa wamezubaa, mara tena mlango unagongwa. Wakabaa, akamwambia ingia bafuni, fanya haraka. Akampa na nguo zake akazivalia bafuni. Kisha akafungua mlango, kumbe ni Sister Amara. Naye kumbe anataka kuingia bafuni. Subiri, Desmond yupo bafuni. Desmond, samahani, nimemaanisha Sister Magdalena. Basi akakaa kitandani kumsubiria atoke. Desmond akatoka bafuni, Amara mbio akaingia na kufunga mlango. Tena nishukuru bahati yako. Desmond akaanza kumshikashika, hem niache, huku anacheka. Njoo kae basi. Desmond akakaa kitandani. Leo akakaa pamoja masista wote. Madam kiongozi wao akasema, Sister Magdalena, tuongoze katika ibada. Mimi ndiyo. Wote wakainamisha vichwa vyao chini. Acha Desmond aanze kupayuka na uyajua yeye. Masista wakaanza kushangaa, ikabidi tu Sister Natasha adakie na kuongoza. Baadaye chumbani Natasha yupo bize kwenye kabati anazitafuta nguo zake chafu, kila akiziangalia zioni. Mara Sister Amara akaingia, ikabidi amuulize, Sister Amara, ndiyo, sizioni nguo zangu chafu, niliziweka hapa. Oh, nguo zako chafu? Ndiyo. Sister Magdalena yupo anazifua. Anazifua? Ndiyo. Mbona sikumwambia nifulie nguo zozote? Akatoka na hasira, Amara akabaki anashangaa tu. Upande wa pili Desmond ndio kaikamatilia nguo ya ndani ya Natasha, yupo anaipikicha pikisha. Mara Natasha katia timu, nani aliyekuruhusu ufue nguo zangu? Kwani nilikwambia usifue? Niliamua tu nikufulie. Asante, ila muda mwingine usizishike nguo zangu, haswa nguo zangu za ndani. Kisha Natasha akasepa. Basi Desmond akaendelea kuifua ile nguo ya ndani, ni kuipikisha tu. Usiku amelala chumbani, Sister Natasha anaota kuna mtu asiyemjua anamkimbiza huku kashikilia panga mkononi. Mara mbele yake akatokea Desmond akakaa nyuma yake. Ile mchizi anakuja, Desmond akapambana naye. Mara akashtuka, Desmond naye akaamka, akakumbuka hana maski. Natasha akamkumbatia. Desmond mwenyewe akashangaa, kimetokea nini? Natasha kimya. Desmond anasema usijali, nipo hapa. Basi wakajikuta hapo katika hali fulani vya maaba. Natasha akawa mlaini kwa Desmond, basi wakaanza kufanya yao. Palipokucha asubuhi, Desmond anaonekana kumtengeneza Natasha vizuri. Mara akamshika akatoa maski usoni na wakapeana mabusu pale. Natasha akaamua kumkubali Desmond. Mara mtu anatoka bafuni akavaa maski yake haraka, kumbe ni Sister Amara. Akavunga pale anamtoa kitu jichoni na nini. Basi Amara akatupa taulo kitandani, akawa na paka zake mafuta. Desmond na Natasha wakatoka nje. Sister Natasha, mapenzi ya jinsia moja? Ndiyo, nakataa, sio kweli. Natamani ningesema hivyo pia. Vipi kama umeona vibaya? Kwani uliona kweli wanapigana madenda? Amara anasema hapana, ila kama walikuwa wanaelekea. Walikuwa wanaelekea, ndiyo, lakini hiyo mbona kama sio sababu? Unafikiria hivyo? Ndiyo, yani ni bora kama ungewaona kwa macho mawili. Amara akasema sawa, sasa hivi nitafungua macho yangu vizuri. Kisha wakasipa zao. Sasa Sister Juliet baada ya kuambiwa na Amara kuwa ni kama aliwaona Sister Magdalena na Sister Natasha wanataka kukiwasha, akamwita Sister Magdalena chumbani kwake na kuanza kumwambia, je, wewe upo kwenye issue wanawake kwa wanawake? Najua unajua nachongelea. Samahani, sielewi unazungumzia kitu gani? Okay sawa, je, wewe upo kwenye 14? Desmond anashangaa, yani inamaanisha je wewe ni Lele? Samani, mimi sio Lele. Juliet anashangaa, mimi naitwa Sister Magdalena, si tu Sister Lele. Juliet ndo anachoka. Okay, kwa hiyo Sister Magdalena unaponaje hapa? Sister Magdalena anasema nimepapenda, ni pazuri. Juliet ndo aamini. Je, upo sawa? Ndiyo, nipo sawa, ila kuna kitu nataka nikafanye nje, twende. Basi akamtoa tu chumbani. Mida ya usiku chumbani, Sister Amara ikabidi aulize, Sister Magdalena, tangia umekuja umekuwa ukilala na uniform zako, je, hazikuchoshi? Sister Magdalena anasema tafadhali hata usijali kuhusu mimi. Unajua Yesu Kristo alifunga siku 40, kwa hiyo na mimi nazifuata njia zake. Kwa hiyo nitaivaa hii uniform kwa siku 40. Basi sawa. Natasha naye akaongezea chumvi. Wewe hujui tu, anazo uniform zaidi ya 4. Amna, ninazo kama 40 hivi. Ila Sister Amara, ndiyo. Je, leo hamna maombi na Sister Juliet? Amara anasema hapana. Kwa nini umeniuliza? Hapana, nilikuwa nauliza tu. Sawa, ngoja nilale. Wakaagana pale kisha wakalala. Baada ya muda kupita, Desmond akaamka, akamwamsha na Natasha. Wakatoka kitandani taratibu, Kuona na kuingizana bafuni. Nimekumisi, nimekumisi pia. Wakaanza kuitafuta mipinduko humo bafuni. Mida ya asubuhi Desmond anaamshwa na Sister Amara. Wewe ni nani? Shida nini? Kumbe Amara amemkagua Desmond akiwa amelala. Tena ni bora uanze kuongea kabla sijaanza kupiga kelele. Tafadhali tulia, nitakuelezea. Kwa hiyo kumbe wewe ni mwanaume? Mchizi kabidi tu aivile maski yake. Na kuomba utulie, nimesema nitakuelezea kila kitu. Akaja kumchukua Sister Juliet haraka haraka. Amara anasema nimetoka kugundua kuwa Sister Magdalena ni mwanaume. Subiri, Sister Magdalena ni mwanaume, tena mwanaume mwenye tango kubwa. Juliet akasema twende tukamwambie madam. Mara Natasha anatokea, anasema nipo tayari kupokea adhabu. Wakabaki wanaangaliana tu pale. Madam anasema hii haiaminiki. Madam, naomba unisamee. Maisha yangu yote sikuwahi au kufikiria kuja kuwa sister. Ni vile tu nilipigwa na tukio. Ndio tunatupa kipindi cha nyuma kidogo. Natasha anaonekana yupo na lembwa na nini, ni siku yake ya harusi. Lakini sasa mume wake haonekani kufika eneo la tukio, mzee wake ni kulalamika tu. Mara mshikaji akamtumia text kwenye simu. Natasha kusoma ule ujumbe akazimia pale pale. Shika simu nisomee hiyo message, niambie message inasemaje. Basi akamsaidia kusoma. Samani Natasha, hii ndoa yote ilikuwa ni makosa, siwezi nikakuoa. Mzee ndo aamini. Sasa baada ya kupigwa na hilo tukio, Natasha akakata tamaa kabisa ya maisha, hadi akafikia hatua ya kutaka kujiangamiza kwa kujinyonga. Ili anafunga kamba kwenye mti alikamilisha tukio. Kwa bahati nzuri mzee wake akamuona na kumzuia asijinyonge. Natasha ni kulia tu. Natasha anasema ndio nikaamua kuwa sister. Madam akamuuliza kwa nini sasa umebadilisha maamuzi yako? Natasha akamwangalia Desmond. Oh, naona yeye ndio sababu. Unajua kila nikifikiria kuwa Sister Magdalena eti ni mwanaume, yani kitu ambacho akiingia akilini kabisa. Basi Desmond naye akamwomba msamaha madam kiongozi wa masista. Sister Mara na Sister Juliet kama kawaida yao ni milio tu ndio inayosikika. Muda huo unapinduana, kumbe madam anawarekodi kwenye simu. Wenyewe wapo busy tu wamhofie nani. Sister Natasha hayupo tena. Madam naye yupo serious kama cameraman anachukua kila engo. Wapo busy tu, ni mipinduko ya kufa mtu. Hapo hapo kipenzi shikilia, Bikira Maria. Wakashtuka wakaanza kujiweka sawa na nini. Madam wakapiga mpaka njia ya msalaba. Wanajifanya wapo busy wanatafuta visivyoonekana. Basi akawaleta ofisini kwake. Hii hapa ni barua ya kuwafukuzeni. Unajua yote haya ni asante kwa Desmond aliyejifanya kuwa ni sister na kuja katika hii nyumba ya watawa, kwa sababu bila yeye ningewezaje kujua nyewe mnashiriki mapenzi ya jinsia moja. Ndio tunaonyeshwa kipindi ambacho kina Desmond na Natasha wanaondoka. Desmond alimwambia madam kuhusu Sister Juliet na akimsisitiza ikiwezekana hata aweke CCTV kamera. Madam akasema sawa, nitajua cha kufanya. Basi Sister Mara na Sister Juliet wakaanza kuomba msamaha pale. Mamangu ataniua, tafadhali madam, madam tusamee. Madam anasema sasa nimeelewa, nyewe wawili mlikuja kwenye nyumba ya watawa ili mkamilishe mambo yenu. Basi Sister Mara na Sister Juliet wakafukuzwa. Na huo ndio mwisho wa filamu yetu. Nitumie maoni yako, umeionaje hii kazi?